Alianza Nabi, sasa ni Sead Ramovic. Gusa achia twende kwao. Yanga wanamhitaji kocha aina hiyo kwa wachezaji waliokuwa nao sasa hivi.
Inawezekana ikawa ni rahisi zaidi kusema Ramovic anafaa kuliko Romain Folz kwa sababu kubwa moja. Wanachotaka Yanga kitokee hakitokei kiwanjani. Achana kushinda. Yaani Romain Folz hadaiwi ushindi. Hadaiwi alama tatu labda, au hadaiwi ushindi kwenye mechi, au azungumzwe kwa sababu anapoteza mechi zake. Anazungumzwa ama inaleta tashwishi kwake yeye kwa sababu ni kile ambacho anakiamini na kinachoonekana kiwanjani ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Lakini kwa Sead Ramovic story yake inakuja kuwa tofauti. Katika kipindi ambacho Ramovic alikuwepo kwenye kikosi cha Yanga, alitaka kuonesha mabadiliko na hayo mabadiliko yalikuwa yanalipa ama yalianza kulipa moja kwa moja. Yaani yeye hakuhitaji muda. Alifika, alichozungumza kilianza kuonekana. Utofauti wa yeye na Romain Folz upo hapo tu kwenye mazingira au muda au timing, unaweza kusema hivyo. Ramovic wakati anajiunga na Yanga, Yanga haikuwa na tofauti, yani haikuwa na utofauti ama haikuwa na nasema upungufu katika eneo lolote.
Ndio.
Ilikuwa ni Yanga ambayo ipo sawa, haijaondokewa na mchezaji yoyote, hakuna ingizo jipya ambalo limeingia ambalo nasema pengine lingehitaji muda mrefu wa kucheza. Isipokuwa ilikuwa ni mazingira tu ya kwamba kocha apate muda, aweke vitu vyake na maelekezo yake, wachezaji waanze kuelewa kile ambacho kipo mezani. Lakini huyu Folz ameingia kwenye kikosi kipindi ambacho wachezaji wawili muhimu wameondoka kwenye timu, kwa maana katika ule uti wa mgongo namba 6 na namba 10, walioingia au wanaopata nafasi ya kucheza bila kujali profile zao na pengine huko walikotoka ilikuwaje, wanathibitisha kile ambacho kipo.
Ndio.
Ingia toka za baadhi ya wachezaji, hiyo pia imekuwa inaleta maswali mengi. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako ni kwamba Ramovic ndiye ambaye anahitajika zaidi kwenye kikosi cha Yanga. Ninaweza kurudi nyuma kurejea hiyo mifano ambayo nimeizungumza kwamba wakati Ramovic anaingia kwenye kikosi hali ilikuwaje. Kwangu mimi namuona anaweza kufit kwa sababu kubwa moja ama mbili. Yaani anaweza Ramovic kufaa kwenye kikosi cha Yanga kwa sababu kubwa moja ama mbili. Sababu ya kwanza, kile ambacho yeye alikuwa anakiamini na aina ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Yanga. AKA ama neno ambao walimuongezea au jina ambao walimuongezea Ramovic ilikuwa ni mzee wa gusa achia twende kwao.
Kwao.
Maana yake utapiga pasi aidha ndefu ama fupi, lakini ndani ya muda mfupi umefika kwenye lango la timu pinzani. Kitu ambacho idea ambayo inaonekana ya kocha Romain Folz iko hivyo, lakini kiwanjani haitokei.
Haya hana ipi, agusi au achi?
Yaani
Vyote vitokee.
vyote havitokei. Ni kwamba anashinda sawa, lakini haonekani kama anagusa na kuachia kwenda kwa wapinzani ama wacheza kuentertain mashabiki wa Yanga. Yaani mashabiki hawafurahi.
Ndio.
Mfano mzuri hata kwa ilitokea kwa Simba chini ya Robertinho. Timu ilikuwa inashinda, kila akiuliza swali my objective.
Objective.
Yaani kila akiuliza swali objective yake inafanya kazi. Sababu alikuwa anafanyaje? Anashinda mpaka alipotokea kutokea. Ndio hapo akasema sasa bwana nenda. Kwa hiyo kwa Romain Folz kinachoonekana idea yake anatamani timu icheze kwa kugusa achia twende kwao, lakini vitu havitokei. Kwa hiyo kwa Romain Folz sababu ya kwanza anaweza akafit kwa sababu hiyo.
FM kutoka Tabata,